Hapa ni katika ofisi za afisa ardhi wa jiji la Dar es Salaam. Lengo la sisi kuwepo mahali hapa ni kuzungumza naye atuambie kuna matukio mawili makubwa sana ambayo yamefanywa katika ofisi yake upande wa ardhi, ikiwa ni kutoa elimu kwa wananchi kuhusiana na suala zima la urasimishaji wa ardhi, lakini pia kumekuwa na tukio jingine ambalo ni la ulipaji kodi wa ardhi na majengo. Sasa tunakwenda kuzungumza naye atuambie mwitikio ukoje katika swala hili la ulipaji wa kodi, lakini pia urasimishaji wa ardhi. Mimi ni Samuel Thomas, nyuma ya kamera tuko naye Moses Joel ambaye tunakuendeshea kipindi hiki maalum kabisa kutoka katika ofisi hizi za afisa ardhi wa jiji hili la Dar es Salaam. Atuambie sasa yale ambayo yamefanyika na mwitikio ukoje kwa ujumla wake, lakini pia ana nini cha kukwambia wewe mtazamaji ambaye unatazama kutoka hapa katika ofisi hizi za jiji la Dar es Salaam. Mheshimiwa, kumekuwa na matukio mawili makubwa ambayo umeyafanya. Ni muda mchache tu upo ofisini, lakini umeonekana kufanya kazi kubwa sana na kumekuwa na mwitikio mkubwa sana pengine wa watu kufanya kile ambacho pengine walikuwa hawafanyi kwa wakati. Kumekuwa na matukio mawili makubwa. Sasa tunatamani tufahamu mwitikio wake ukoje katika urasimishaji wa ardhi, lakini pia ulipaji wa kodi wa majengo na ardhi. Mwitikio ukoje? Matukio hayo mawili, tukianza na la kwanza la kutoa elimu kuhusiana na urasimishaji wa ardhi.
Asante ndugu mtangazaji na karibu sana katika ofisi zetu Bwana Thomas.
Yes.
Naitwa Barton Luta, ni afisa ardhi wa jiji la Dar es Salaam. Kwanza nianze kuzungumza na swala la urasimishaji kama ulivyouliza swali lako. Ni kweli baada ya kupata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri pamoja na Kamishna wa Ardhi, tulianza kuwafuata wananchi kule ambako wanaishi. Kwa hiyo tulifanya kikao siku ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2024 katika mtaa wa Tabata, na katika kikao hicho tulikutana na viongozi wa serikali za mtaa, tulikutana na viongozi wa dini, tulikutana na wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini vile vile tulikutana na kamati ambazo zinashughulika na masuala ya urasimishaji. Kwa nini tulifanya mkutano na viongozi wa dini? Kwa nini tulifanya mkutano na kamati za urasimishaji? Na kwa nini tulifanya mkutano na viongozi wa serikali za mitaa? Mitaa yetu yote ambayo iko pembezoni iko kwenye programu ya kufanya urasimishaji, kwa maana ya kwamba wananchi wanajikusanya katika vikundi vinavyoanzia watu 150 au zaidi, wanalipa shilingi 150,000, na wakishalipa 150,000 wanamtafuta mkandarasi ambaye atawasaidia kuweza kuwapimia ardhi yao, kuandalia maombi, lakini vile vile na kuhakikisha kwamba mchakato wa kupata hati unaanzishwa. Sasa kumekuwa na matatizo mengi sana katika urasimishaji. Matatizo hayo yamekuwa mengine yapo nje ya uwezo wa ofisi, lakini matatizo mengine yamekuwa ni yanasababishwa na ofisi, lakini vile vile matatizo mengine kwa asilimia kubwa pia yamekuwa yakisababishwa na wananchi. Sasa matatizo hayo yote tumekwenda kuyalinki. Tumekwenda kuyalinki kupitia viongozi wa serikali za mitaa, kupitia viongozi wa dini mbalimbali, na pia kupitia viongozi wa kamati za urasimishaji. Tumekwenda kujifunza kwamba ni nini kinachokwamisha zoezi la urasimishaji katika mitaa ya Segerea, kata ya Segerea. Lakini vile vile tumekwenda kujua kwamba ni nini ofisi yetu imesababisha kuweza kutofikia zoezi la urasimishaji kukamilika. Kwa hiyo sasa kikao tulichofanya ni kikao rafiki. Ni kikao rafiki kwa maana ya kwamba tumejifunza kutoka kwa wananchi kwamba zoezi la urasimishaji katika mtaa wa Segerea limekwama kwa namna 1, 2, 3, 4.
Lakini huu ni mwanzo, tutakwenda katika mitaa yote ambayo urasimishaji unafanyika. Jambo la kwanza ambalo tumeweza kujifunza kwenye mitaa ya Segerea, kuna uhafifu wa uchangiaji wa huduma ya urasimishaji, kwa maana ya kwamba wananchi wengi bado hawana elimu kuhusiana na zoezi la urasimishaji. Kwa tumekwenda kuwaelimisha wananchi umuhimu wa kuwa na hati, umuhimu wa kurasimisha makazi, na kupitia viongozi wa serikali za mitaa wameweza kuweza kufikisha ujumbe huo kwa wananchi. Lakini vile vile sisi tumeenda kujifunza kwamba kuna baadhi ya kazi ambazo zililetwa katika maofisi yetu. Ndio maana nikasema kwamba kiongozi bora ni yule anayewafuata wananchi. Sasa wananchi wengi wameleta maombi, lakini wamepewa control number. Control number zime expire. Mwananchi amekaa amerelax, hajui kwamba alipewa control number, alitumiwa kwenye simu yake, kwa anashindwa kulipa kwa sababu control number alipewa, lakini hakujua kama inatoka ardhi. Kwa sasa na sisi tukaenda kujifunza kwao namna gani ya kuweza kuwasaidia wananchi wakaweza kutufikia katika ofisi yetu. Lakini vile vile wananchi wameeleza, na tulitaka wananchi wawe wazi kama ofisi yetu ni warasimu, kama hatuwafikii kwa wakati. Wananchi wengi wamefunguka na wameeleza yale ambayo yanatokea ofisini. Kwa na sisi ofisini tumeweza kujipanga namna gani ya kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi, kwa sababu tumekwenda kusikiliza maoni ya wananchi, matatizo ya wananchi pamoja na matatizo ya ofisini kwetu, ambayo yote haya kupitia kikao kile tumeweza kuwafikia wananchi. Kwa elimu ile tumeipeleka kwa viongozi wa dini, kwa sababu kuna waumini ambao wako nyuma yao, ambao wanahitaji kuwa na hati, ambao wanatakiwa kufanya mortgage katika benki mbalimbali, ambao wanatakiwa waishi katika sehemu ambayo ina migogoro. Kwa hao wote tumeweza kuwaunganisha kwa pamoja. Lakini jambo la pili, utakumbuka kwamba tarehe 10 mwezi wa 5 mwaka 2024 Mheshimiwa Jerry William Silaa, mbunge wa Ukonga, lakini vile vile ni waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, alitoa agizo kwa wananchi mbalimbali ambao wanamiliki ardhi kuhakikisha kwamba wanalipa kodi ya ardhi ndani ya kipindi cha siku 30 kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5. Sasa hatujataka mpaka tusubiri kwamba wananchi hao waanze kuchukuliwa hatua, wananchi hawa waanze kufikishwa mahakamani. Serikali yetu ni sikivu, na serikali yetu sisi haipendi kuona kwamba wananchi wanafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, baada ya kupata tangazo la Mheshimiwa Waziri, tukajipanga kutoa elimu kwa umma namna gani ya kuweza kulipa kodi ya ardhi, kwa sababu kuna wananchi wengi wanachanganya kati ya kodi ya ardhi ambayo inalipwa chini ya Wizara ya Ardhi, chini ya sheria ya ardhi ya mwaka 1999, pamoja na kodi ya jengo ambayo inalipwa chini ya sheria ya fedha, chini ya mamlaka ya mapato. Kwa hiyo sasa tukagundua kwamba kuna baadhi ya wananchi sio kwamba hawapendi kulipa kodi, isipokuwa hawafahamu namna gani ya kuweza kulipa kodi. Kwa tukasema sasa, baada ya tangazo la Mheshimiwa Waziri, sisi tutoke maofisini, siku 30 ni nyingi, tukawafikie wananchi, tuwaelimishe wananchi, tuwaonyeshe njia wananchi watalipa kodi kwa namna gani. Kwa tulikwenda na namba yetu ya 100 nyota 152 nyota 00 leli, tukaenda pia na maelekezo ya namna ya kulipa kupitia website yetu ya wizara ambayo ni www.lands.go.tz. Lakini vile vile kuna app ya Wizara ya Fedha GEPG. Kwa tukaenda kuwafundisha wananchi namna gani ya kuweza kuifikia hiyo app na kuweza kujikadiria namna ya kuweza kulipa kodi. Kwa namna ambavyo unakwenda mwelekeo, mwitikio umekuwa mkubwa. Tukianza na jambo la kwanza, katika swala la urasimishaji, mwitikio umekuwa mkubwa kwa sababu tumeweza kuwafikishia wananchi elimu ya kwamba nini umuhimu wa hati, kwamba hati unaweza ukakopea benki, hati unaweza ukaweka rehani pale ndugu yako anapopata matatizo mahakamani, lakini vile vile hati inaondoa migogoro ya ardhi. Eneo ambalo lina migogoro ya ardhi kwa kiasi kikubwa ni ambalo halijapimwa. Lakini kama mtu umepima eneo lako, umepata hati, hakuna mtu ambaye atakugusa. Lakini vile vile tukawaelimisha jambo la nne ni kwamba hati ni chanzo cha mapato ya serikali. Unapokuwa na hati inakuwezesha kulipa kodi ya serikali. Na tukawaeleza kwamba ukiwa na hati ni rahisi pia kuweza kuwamilikisha ardhi watoto wako, kuwamilikisha ardhi ndugu zako, kuwarithisha. Lakini vile vile pindi utapofariki utakuwa umeacha jambo ambalo halitaleta mgogoro ndani ya familia, kwa sababu hati itakuwepo, watoto au familia watajua ni wapi ambapo wataenda kuweza kufikisha malalamiko yao. Hilo ni jambo lile la kwanza. Lakini vile vile ukirudi sasa kwenye jambo la pili, tumekwenda kuwaelimisha wananchi walipe kodi. Mwitikio umekuwa mkubwa. Tumeenda kuelimisha mambo mawili au matatu. Jambo la kwanza tumewaambia kwamba kwa nini barabara zinajengwa? Ni kwa sababu mnalipa kodi ya ardhi. Kwa nini hospitali zinajengwa? Ni kwa sababu mnalipa kodi za ardhi. Kwa nini shule zinajengwa? Ni kwa sababu mnalipa kodi ya ardhi. Madaraja, zahanati. Kwa hiyo kodi ya ardhi ni sehemu ya mapato ambayo yanarudi kuhudumia jamii. Kwa sehemu kubwa kodi ya ardhi imejikita katika kutoa huduma kwa jamii. Serikali yetu ya awamu ya sita imejikita sana kusogeza maendeleo kwa wananchi kupitia kodi. Kwa mwananchi asipolipa kodi anaikosesha mapato serikali, na akiikosesha mapato serikali anakosesha huduma bora kwa jamii, anakosesha maendeleo kwa jamii. Kwa tulienda kuwaelimisha kwa nadharia hiyo kwamba swala la kulipa kodi kwanza lipo kisheria, lakini lina faida zake kama nilivyoeleza hivyo. Kwanza nimshukuru Waziri Mheshimiwa Jerry William Silaa na mbunge wa Ukonga kwa namna ambavyo amekuwa kiongozi bora. Kiongozi bora anaonyesha mfano. Mheshimiwa Waziri ameonyesha mfano, sio kwa halmashauri yetu tu, na sisi tunasema kwamba Mheshimiwa Waziri ametupa baraka za kipekee, kwa maana ya kwamba halmashauri ziko nyingi, akachagua halmashauri yetu sisi iwe sehemu ya kuweza kulipa kodi, kuchangia mapato. Na jambo la pili, baada ya Mheshimiwa Waziri kuja kuomba assessment na kulipa kodi, mwitikio kwa wananchi umeongezeka, morali ya kulipa kodi imeongezeka. Na pia sisi wenyewe kwa muda mfupi ambayo tulipewa hili tangazo, tumejaribu kuweza kutuma message kwa wananchi kupitia ile namba 15200.
Kwa tumeweza kutuma message mbalimbali kwa wananchi mbalimbali, na mpaka sasa hivi tumeweza kuwafikia wananchi karibia 2624 katika kipindi cha siku hizi ambazo alitoa Mheshimiwa Waziri, kuanzia tarehe 10 mwezi wa 5 mpaka leo tarehe 4 mwezi wa 6, tumeweza kuwafikia wananchi zaidi ya 2624. Wananchi hao tumewafikiaje? Tumewafikia kwa kutuma message. Na ndio maana nikasema tutoe wito kwamba wananchi wakiziona zile message zinazotoka kwenye namba 15200 wasizipuuzie, bali wanatakiwa kufika kwenye halmashauri zetu na kuweza kuuliza ili waweze kupata ufafanuzi. Message zinazotoka kwenye namba 15200 zinatoka katika idara ya kodi, Wizara ya Fedha. Lakini vile vile katika hao wananchi 2624, wananchi 1637 wameweza kulipa kodi zao. Tumewafikia wananchi 2624, lakini wananchi 1637 wameweza kulipa kodi zao. Kwa ni mwitikio mzuri sana ndani ya kipindi kifupi, na ninawashukuru sana wananchi kwamba wametupa ushirikiano, lakini vile vile wamesikiliza maelekezo ya serikali. Na hawa waliobaki tunaamini nao watalipa, kwa maana ya kwamba katika siku ambazo zimebaki, control number ni ya siku 30. Kwa tunaamini ndani ya hizo siku 30 toka walipopewa control number bado wana kipindi cha kulipa. Lakini vile vile hata wale ambao hawajaweza kufika maofisini kwetu au kwenda halmashauri yoyote, nao bado fursa wanayo mpaka tarehe 10 tangazo la Mheshimiwa Waziri lilivyotolewa mwezi wa 6 litakuwa limefika mwisho. Kwa hiyo tunawasihi sana watumie fursa hii kufika kwenye halmashauri yoyote nchini na watakadiriwa kodi ya halmashauri ya wilaya ya Ilala. Kwa namna ambavyo tumejipanga baada ya tangazo la Mheshimiwa Waziri, jambo la kwanza sisi tulianza kutoa elimu kupitia njia ya redio. Tulienda Wasafi Radio tukafanya kipindi, tukatoa elimu, tukawaelimisha wananchi, na tunaamini kwamba Wasafi Radio pamoja na Wasafi TV ina coverage kubwa. Kwa hiyo imefikia sehemu kubwa, na wakati tunaongea na redio ya Wasafi pamoja na Wasafi TV tulikuwa tunapokea barua kutoka na simu. Tulikuwa tunapokea simu kutoka Arusha, kutoka Manyara, kutoka Njombe, kutoka Chimala, lakini vile vile tumefanya coverage ya City Radio, radio yetu ya halmashauri, ambayo nayo katika coverage yake inafika maeneo mbalimbali. Na sasa hivi hizi redio zinatumia satellite. Kwa tunaamini wananchi wengi haya matangazo yamewafikia.
So lazima ni urasimishaji wa ardhi, lakini pia ulipaji wa kodi wa ardhi na majengo, na amefafanua mengi zaidi, lakini kikubwa zaidi imeonyesha jinsi ambavyo Watanzania wamejitoa na hususan wakazi wa jiji la Dar es Salaam wamejitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanalipia ardhi zao, lakini pia wanarasimisha ardhi ikiwa ni pamoja na kulipia majengo yao. Na pengine nini sasa wito wako kwa mtazamaji anayekutazama sasa ambaye pengine zile siku 30 za Mheshimiwa Waziri wakati zikielekea ukingoni, nini cha kumwambia?
Mimi labda kitu cha kuambia wakazi wa Dar es Salaam, wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, kwamba nafasi bado ipo na siku ambazo ametoa waziri bado hazijafika ukingoni. Kwa hiyo tuna nafasi halmashauri zote kama huko nje ya mkoa wa Dar es Salaam zinapokea. Ofisi zetu pia zinafanya kazi siku 7 za wiki, kwa maana ya kwamba Jumamosi na Jumapili ofisi zetu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 2 usiku, agizo la waziri. Lakini vile vile kamishna wetu wa kanda ya Dar es Salaam Shukrani Kyando pamoja na Rehema wametuwezesha sana kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kazi katika mazingira ambayo Ni tulivu na mazingira ambayo tunawafikia wananchi wengi. Lakini vile vile tuwashukuru pia kwa kipekee uongozi mzima wa wizara, wameweza kutusaidia kuweza kuturuhusu kwenda maeneo mbalimbali ndani ya halmashauri yetu ya jiji la Dar es Salaam kuweza kuwafikia wananchi. Na baada ya Tabata Segerea tutaenda sasa Kivule. Tukitoka Kivule tutaenda Chanika. Lengo ni kuendelea kutoa elimu ya urasimishaji, lakini vile vile kuangalia changamoto za urasimishaji, lakini vile vile kutoa hamasa wananchi walipe kodi. Kulipa kodi sio dhambi. Kulipa kodi ni wito. Wananchi wanatakiwa kuwa wazalendo kwa taifa lao.
Kulipa kodi sio dhambi, lakini ni uzalendo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba basi unaijenga taifa la Tanzania kwa kulipa kwako kodi, kwamba barabara zinajengwa, vyuo vinajengwa, shule zinajengwa. Kwa hivyo kodi ni muhimu kama ambavyo amesema afisa ardhi wa jiji hili la Dar es Salaam kwamba ulipaji kodi sio dhambi. Pengine katika wakati ambao tunaenda kuhitimisha sasa mazungumzo yetu ama kipindi hiki maalum kutoka ofisi hizi za afisa ardhi katika jiji hili la Dar es Salaam, pengine una nini cha kumwambia sasa mtazamaji wetu wakati huu tukihitimisha kipindi hiki cha kwa siku ya leo? Nini cha kumwambia sasa mtazamaji ambaye anakutazama sasa lakini bado hajafanya chochote katika yale ambayo tumeyazungumza, kurasimisha ardhi ama kulipia pango? Nini cha kumwambia, lakini pia wito wako sasa wakati tukihitimisha kipindi chetu?
Ninaloweza kuhitimisha, ardhi hii tulipewa na Mwenyezi Mungu. Ardhi hii inatakiwa ihudumiwe kwa kupima, kupanga, kulipia kodi na kuisajili. Awamu ya sita, serikali ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan pamoja na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wamejikita hasa kuhakikisha kwamba wananchi mbalimbali ambao ni wa kipato cha chini wanaweza kupima ardhi yao na kupata hati kwa gharama nafuu. Kwa nini ambacho natoa wito kwa wananchi ni kwamba wasiogope kupima, kuomba kumilikishwa, kwa maana ya kwamba awamu ya sita imeshusha gharama zaidi ya nusu. Kwa mfano, mwanzo tulikuwa tunaleta maombi ya kupata hati, tulikuwa tunalipia shilingi 20,000. Maombi haya, gharama hii imeshuka mpaka shilingi 5,000. Mwanzo tulikuwa tunalipa shilingi 20,000 kwa ajili ya ile ramani inayokaa katikati ya hati, tunaita deed plan kiutaalamu. Gharama hiyo ya shilingi 20,000 awamu ya sita imeondoa. Mwanzo tulikuwa tunalipa shilingi 25,000 kama gharama ya kutengenezewa hati, Certificate of Occupancy Fees, ambayo ilikuwa ni shilingi 50,000. Gharama hiyo imeshuka mpaka shilingi 25,000. Mwanzo ulikuwa unatakiwa kuwa na hela nyingi ili uweze kupima ardhi yako, lakini kwa njia ya urasimishaji, serikali ya awamu ya sita imeleta kitu kinachoitwa urasimishaji. Gharama zimeshuka, mwananchi anaweza akapima ardhi yake mpaka shilingi 150,000. Kwa ndugu mtangazaji, utaona ni jinsi gani ambavyo serikali ya awamu ya sita, wizara yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Jerry William Silaa, namna gani ambavyo imejikita kuhakikisha kwamba inaboresha maisha ya Watanzania kwa kuhakikisha kwamba gharama za kupima, kupanga, kupata hati zinashuka zaidi ya 50%. Kwa hiyo wananchi hawatakiwi kuogopa. Wananchi wanatakiwa kufika kwenye mtaa wote, halmashauri yoyote, na kuweza kuuliza namna gani ya utaratibu wa kuweza kupima, kupanga na kupata hati.
Ni kipindi maalum hiki ambacho tunazungumzia urasimishaji wa ardhi, lakini pia na ulipaji wa majengo na ardhi. Kama ndio kwanza ungana nasi, tunakusihi sana ufuatane nasi katika kipindi kingine kijacho. Mimi ni Samuel Thomas kutoka katika ofisi hizi za afisa ardhi wa jiji hili la Dar es Salaam. Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea. Ulikuwa nami Samuel Thomas, lakini nyuma ya kamera tulikuwa naye Mwamuzi Joy. Tafadhali sana endelea kufuatana nasi katika vipindi vingine vinavyoendelea.